Aliyenifia nitoke dhambini, alisema, yeye aliyemwamini mwana anayo uzima. Amini nakwambia, amini, amini, ujumbe mpya, yeye aliyemwamini oh, anayo uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu, nilipewa mwaliko na General Superintendent wetu Reverend Adiara, kaniambia kutakuwa na mkutano hapa siku ya leo. Pole Prime Minister, nimechelewa, nilikuwa na mazishi ya my in-law huko Siaya na nikakazana nifike kama mkutano hujaisha. Naitwa Mheshimiwa Aladwa, nikiwa mtoto wenyu hapa. Nimeona hata wasia wangu wa Luangale yuko pale. Mimi ni mshiriki wa Kunava Assembly na nafurahi kwa sababu mwaka huu ni mwaka mzuri, tumeanza vizuri na mimi na mambo tu mawili matatu. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kanisa letu la PAG, mlipomaliza uchaguzi mzuri mlipofanya, tukamteua na kumchagua Reverend Adiara kama General Superintendent na ofisi yake kuu. Nataka kuwapongeza kwa hayo jambo alifanya, kwa sababu dini yetu imekuwa ni dini ya heshima, dini ambayo inapendwa. So nataka kupongeza wale walichaguliwa wote chini ya Odiara na kusema Mungu wa amani awatende mema kwa miaka 5 ambazo zinaendelea, zama mtakuwa kwa ofisi. Tunawaombea PAG baki moja na tubaki tukiomba Mungu mmoja. Bwana asifiwe. Ya pili, tuko na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Musalia. Sisi kule Nairobi tuna Waluhya zaidi ya milioni 1. Tuko na Waluhya Trans Nzoia, tuko na Waluhya Busia, tuko na Waluhya Kakamega, hata na deputy governor kwa hapa. Tuko na Waluhya Mombasa, Nakuru. Mimi ningesema watu wa hapa ndio sisi tuwe katika serikali ambayo itatengenezwa 2027. Sisi wote, mimi nikiwa ndani, tufuate Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Yeye ndio kiongozi wetu, na mimi naona wengi hupenda kumtukana, wengi hupenda kuongea juu yake. Hata kuna kijana anatoka hapa Kakamega ambaye yeye alimlea, anaongeanga saa zingine akitukana kiongozi wetu. Sasa ameshikana huko kwa mlima anatukana watu wetu, na ni jana naona alikuwa Nairobi akitukana watu wetu. Na mimi nimesema Musalia amekuwa na ile heshima yake ya kuzaliwa na ni kiongozi wetu. Kubali mheshimiwa, sisi pia tuku-defend kama mtoto wetu, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu, unakaa kwa meza ya serikali. Kitu ningekuomba tu, kwa sababu uko pale juu, watoto wetu Waluhya wapate kazi. Wao vijana wetu wamesoma, wamehitimu, watoto kwa hizi manyumbani wapate walimu hizi za polisi. Tafadhali Mheshimiwa Musalia, pigana kwa hiyo meza, watoto wetu wapate kazi. Biashara pia hizi empowerment naziona kila mahali, jaribu sana utupekee wapate empowerment pande hii, wamama huku masokoni wapate biashara. Sisi tunajua wewe ni mtu wa heshima na pia tunakuheshimu na tutaendelea kuheshimu. Ya mwisho, jana nilikuwa naongea na rais, na kwa sababu Musalia ako hapa, rais alikuwa amenipa ujumbe wake. Sasa mimi sitatoa hiyo ujumbe, nitampatia Mudavadi, mheshimiwa atatoa. Alisema nikifika kwa Wabende niwasalamie. Mmepokea salamu za rais? Wacha nione salamu za rais. Hizo zingine, hayo mengine, bahasha ingine Musalia atatoa. Mimi sasa ni mtumwa tu, sijararua hata bahasha, sijatoa hata kitu. Nimesema ndampa ape General Superintendent. Nimefanya makosa? Nimefanya makosa? Na 2027 ni kivumbi. Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Aladwa. Tangazo, tangazo. Kuanzia na wewe Bwana Honorable Aladwa, hawa watu wamekuja late late, nasikia hawajatoa sadaka. Sadaka lazima tutoe. Ikindu zanake we haibaya. Obo ombodo. Ikindu zanake we. Haya, mimi nikimalizia kabla niite Deputy Governor hapa, nasema tu kwanza pongezi.